Nikiwa njiani kwenda kazini, mtu alinipiga kwa bahati mbaya na earphone zangu zikaanguka. Nikachukua juzi moja karibu na kuijaribu. Baada ya kuthibitisha kwamba ni yangu, nikaondoka. Lakini kabla sijatembea hatua chache, muziki kwenye earphone ukakatika ghafla. Nilikuwa karibu kurudi kumtafuta msichana yule, ndipo nikamwona akipunga mkono kwa mbali akinionyesha niende kwenye daraja la juu tukabadilishane earphone. Tulipobadilishana, tulishangaa kugundua kwamba tulikuwa tunasikiliza wimbo ule ule, lakini baada ya kunirudishia earphone zangu akaondoka kwa haraka. Nilimtazama akiondoka huku nikijilaumu kwa kutokuomba namba yake, lakini bahati ilifanya tukutane tena. Nilikuwa karibu kumsemesha, ghafla mbwa akatokea na kukimbia mbele yetu. Kwa hofu nikarusha simu yangu bila kukusudia. Kwa bahati nzuri, msichana yule aliikamata simu yangu. Nilimshukuru haraka, lakini ghafla nikaona chemchemi ya maji nyuma yake. Haraka nikachukua simu yangu na kurudi nyuma nikimtazama maji ya chemchemi yakimwagika yote. Ndani ya sekunde chache aliloa kabisa. Nilipojitambua nikamuuliza kwa wasiwasi kama yuko sawa, lakini yeye alitabasamu tu na kusema hakuna shida, kisha akaondoka. Tabia yake ya utulivu na moyo mzuri ilinifanya nione hamu ya kumjua zaidi. Usiku huo nikakutana naye tena. Nilipomwona amesimama mahali hatari, nikakimbia haraka nikambeba na kumshusha chini. Baadaye ndipo nikagundua kwamba alikuwa ameachwa na mpenzi wake siku hiyo. Nilipoona hana viatu, nikamwambia apande mgongoni mwangu. Mwanzoni alisita kwa muda mrefu, lakini hatimaye akakubali. Baada ya muda mfupi nikasikia analia kimya kimya nyuma yangu. Hapo ndipo nikagundua kwamba hakukuwa na nguvu kama alivyokuwa akionekana. Nilimsaidia kupata mahali pa kukaa usiku huo. Nilipokuwa nashuka chini, akaniita ghafla na kuniuliza jina langu. Wakati huo nilijua jambo moja kwa uhakika: safari hii sitamruhusu apotee tena kwenye maisha yangu. Kama umeipenda video hii, like, share na kucomment. Asante.